Akasema ya kwamba kwa sababu siwezi kulima na hata kuomba ninaona haya. Akasema ninajua vile nitakavyotenda. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua jinsi ya kupamba hawa watu, ninajua jinsi ya kufurahisha hawa watu, ili hata nikiondolewa katika huu wakili niweze kupata mahali pa kujificha, niweze kupata mahali pa kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo ndivyo Mungu anataka tupige mahesabu ya maisha yetu. Ni kwa sababu sisi tumeokolewa na tumewekwa kuwa wakili wa kila kazi ambayo tunafanya. Ile mambo yote tunafanya, aidha ikuwe nzuri ama ikuwe mbaya, tutatoa hesabu. Na sasa Mungu ametupa muda na Mungu ametuweka uhai siku ya leo ili sisi tukaweze kujiangalia. Hii kazi yetu ya wakili tunaifanya, je, umeifanya kulingana na vile inavyostahili ama uko na muda wa kutengeneza? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu wakili akasema nimejua vile nitafanya. Na Biblia inasema ya kwamba akaita wandeni wa bwana wake na akamuuliza ya kwamba unadaiwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wanajua vizuri sana. Kama kwanza ukisamehe mtu deni, hiyo inafurahisha watu. Watu umesikia Equity imetangaza ama KCB ama Cooperative, wale wote waliokuwa na loni wamesamehewa. Ni furaha si furaha? Bure na hata si ati ni deni wala si mtaulizwa mmesamehewa hivyo. Ama hata umeambiwa kama ulikuwa unadaiwa kwa mfano umedaiwa 100,000, umeambiwa ulipe mtu, utafurahia ama utafurahia? Hata mimi nitafurahia. Kwa hivyo akajua ya kwamba kile kitu kinafurahisha watu ni hiki. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa ninasema ya kwamba tuelewe ni nini kinamfurahisha Mungu wetu. Tuhakiki ni nini inayompendeza huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema akawaita. Wa kwanza akamuuliza katika mstari wa 5, akawaita wandeni wa bwana wake, kila mmoja akamwambia wa kwanza, unadaiwa nini na bwana wangu? Akasema, vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, twaa hati yako, keti upesi, andika 50. Kisha akamwambia mwingine, na wewe unadaiwa nini? Akasema, makanda 100 ya ngano. Akamwambia, twaa hati yako, andika 80. Bwana Yesu asifiwe. Waona huyu mtu wakili amepiga mahesabu haraka haraka. Ameenda akaita wandeni wa bwana zake, bwana wake. Akamuuliza wa kwanza, unadaiwa nini? Akasema makanda 50. Akamwambia, nenda kwa fomu yako andika unadaiwa. Akasema 100. Akamwambia, nenda kwa fomu yako haraka uandike unadaiwa 50. Na hivyo hivyo akafanya hivyo. Huyu mwingine akamwambia ninadaiwa 100. Akamwambia nenda uchukue haraka andika 80. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuone hapo chini inasema aje. Yule bwana akamsifu wakili asiye mwaminifu kwa vile alivyotenda kwa busara. Kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Biblia inatuelezea ya kwamba huyu wakili alipotazama na kuona vile huyu tajiri alipotazama na kuona vile wakili amefanya, akasifu huyu wakili asiye mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Aliweza kufanya kwa hekima. Alijua ya kwamba hapa mimi nitaondolewa, na nikiondolewa hapa sina bahati. Kwa hivyo kile kinachofurahisha watu ndio nitalenga zaidi, na ili nikiondolewa katika huu wakili ama watu wanikaribishe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ndivyo inasema. Alisema nikifanya hivyo ili nikiondolewa hawa watu wanikaribishe. Biblia inasema ya kwamba huyu bwana wake akasifu huyu wakili. Na hapo chini Biblia inasema ya kwamba kwa sababu wana wa giza, hebu tusome huo mstari. Kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe.
Ya hapa duniani hawana haraka, wanaitengeneza, wanaenda wanachinja kondoo, wanamwaga hata damu, wanafanya nini. Lakini sisi wana wa nuru tunafaa tuelewe ya kwamba hapa duniani sisi tunapita, tunafaa tujue kuna makao mbinguni imeandaliwa ni kwa ajili yetu. Kwa hivyo tunapoendelea na kazi yetu ya uwakili, tunafanya uwakili tukijua ya kwamba siku moja tutatoa hesabu, na sio hapa, hatutatoa hesabu kwa bishop, hatutatoa hesabu kwa pasta, tutatoa hesabu kwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo siku ya leo tukijua ni nini kinampendeza Mungu, hakika hatutatapatapa hapa na pale. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu hana mapendeleo. Tukijua ya kwamba Mungu anafurahishwa na hiki, tukikitenda, bila shaka hakuna jambo lingine linaweza kuzuia Mungu wetu atubariki. Bwana Yesu asifiwe. Hapo chini neno linasema, jifanyieni rafiki kwa mali ya duniani, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii mali hapa duniani itakosekana. Bwana Yesu asifiwe. Hizi pesa tuko nazo nyingi ama tuko nazo chache, wewe unasemaga mimi pengine mimi ni maskini hoyae, usijali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo mambo yote itafika mwisho. Na hiyo pesa wenzako ulipewa kidogo ama chache, au watoto wako ulipewa moja au wawili, hata mwenye hana, hata mwenye akona nini, siku moja kuna mahali tunaelekea, na huko ndiko tutaenda kutoa hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tujue Mungu anapendezwa na nini. Mungu ni nini kinampendeza? Hebu tukaweze kuangalia sasa, tuone mambo machache ambayo yanapendeza Mungu katika kitabu cha Zaburi 50 mstari wa 14.
Zaburi 50 mstari wa 14 inasema, mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimize aliye juu nadhiri zako.
Hebu anzia kutoka 10 ama kutoka 9, anzia kutoka 9 hapo.
Zaburi 50:9 inasema, sitatoa ng'ombe katika nyumba yako, wala beberu katika mazizi yako. Maana kila hayawani ni wangu, na makundi juu ya milima elfu. Na wajua ndege wote wa milima, na wanyama wote wa mashamba ni wangu. Kama ningekuwa na njaa singekwambia, maana ulimwengu ni wangu, navyo viujazavyo. Je, vile nyama ya mafahali au ninywe damu ya mbuzi? Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. 15. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunahakiki ni nini kinampendeza Mungu. Tumeona wakili ambayo amesifiwa na bwana wake, wakili ambaye siye mwaminifu, lakini yale mambo amefanya ni mambo yaliyo ya busara na akasifiwa na bwana wake. Nasi tunasema ya kwamba ule amefurahisha watu na akijua ya kwamba baada ya kuwafurahisha anapata faida hii. Nasi tunazungumza kuhusu kumfurahisha Mungu wetu, na ili Mungu wetu akiwa katika kiti cha enzi akazidi kutubariki. Na pale tumesoma katika mstari wa 10, Biblia inasema, maana kila mnyama wa porini ni wangu, na mifugo juu ya angani maelfu, na wajua ndege wote wa milima, na wanyama wote wa mashambani ni wangu. Kama ningekuwa na njaa singekwambia, maana ulimwengu ni wangu na vilivyomo. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia vile Mungu ananena? Sasa hapa ni Mungu mwenyewe ananena. Anasema ninajua wanyama wote wa porini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kama wewe Milimani, na wanyama wote wa mashambani ni wangu. Kama ningekuwa na njaa singekwambia, maana ulimwengu ni wangu na vyote vilivyomo. Mstari wa 13. Je, nile nyama ya mafahali au ninywe damu ya mbuzi? Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa Mungu anataka anene ili wewe uweze kuelewa ni nini kinachompendeza. Sababu anasema wewe ukikaa hivi unaweza kufikiria ya kwamba mimi niko na ng'ombe 5 na kwa kweli zile ng'ombe nitatoa kwa Mungu. Anasema vitu vyote ni vya nani? Ni vyake. Kwa hivyo anasema hiyo sio kitu ati kinaweza ati kumpiga sana, ati kutoa si vibaya. Mimi sijasema kutoa ni vibaya, tutoe maana Mungu anastahili kutolewa. Ndiye alitoa mwana wake kwa ajili ya nini? Yetu. Lakini tunataka kuona ni nini kinachomfurahisha Mungu. Anasema ya kwamba ndege wote wa angani ninawajua. Anauliza ya kwamba nile ninywe damu ya mafahali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa umeanza kushindwa, kwani Mungu ni wa aina gani? Anaweza akitaka akiamua leo au ng'ombe wako 30 atakunywa damu yake. Utashangaa sana ukiamka asubuhi unapata ukiita veterinary akija akipima anasema hii ugonjwa umetokezea wa kisasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana anasema hizo zote ni zake. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia huo mstari wa 14, sasa inasema mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zake. Bwana asifiwe. Sasa hapo ndio tunaweza kufahamu ni nini kinachompendeza Mungu. Maana tumesema ya kwamba Mungu apendezwi na kila jambo. Sio kila jambo ambalo linampendeza. Unasikia anasema sasa hata ukilete nini, ati kwa sababu pengine unaweza kusema mimi kulingana na vile nasikia nimekosea Mungu, wacha nichukue hizi ng'ombe zangu 10 niende nimpelekee. Anasema yeye apendezwi, maana hizo ng'ombe unaita zake, ni zako, ni zake. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba mtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Hiyo ni jambo ya kwanza ambayo inayofurahisha Mungu, dhabihu ya kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Dhabihu ya kushukuru inamguza akiwa juu mbinguni. Ukitoa tu dhabihu ya kushukuru, hata usiseme mambo mengi, yeye ni mwaminifu, anafurahia. Na tumesema akifurahia anaachilia baraka. Akifurahia kitabu ya kumbukumbu inafunguliwa. Hiyo ingine ni mtolee Mungu, sorry, hiyo ingine hapo chini ni mtimizie aliye juu nadhiri zako. Sasa hapa ni kutimiza nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kutimiza nadhiri. Hiyo ni jambo ingine ambayo inamfurahisha Mungu. Wakati umeweka nadhiri mbele za Bwana, ukasema ya kwamba mimi niandike shilingi 50, na wewe ukakumbuka kabisa, hata hiyo tumefunga chapter, lakini unakumbuka ya kwamba kuna 50 niliandikisha. Ukaenda mbele za Mungu ukasema leo nimeleta ile 50 niliandikisha Februari tarehe 5. Hilo jambo linafurahisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si ndivyo Biblia inasema? Mtimizie nadhiri zako. Mtimizie Mungu nadhiri zako. Hiyo ndiyo mambo ambayo yanafurahisha Mungu. Hakika ukitimiza nadhiri zako, Mungu anafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafurahia. Sio kila jambo linafurahisha Mungu. Wakati nilikuwa nikiangalia neno la Mungu, Biblia inasema ya kwamba Mungu akamtumania mtu mmoja alikuwa anaitwa Ezekieli. Ezekia akasema ya kwamba nenda mwambie ya kwamba ajipangapange maana siku zimeisha, anaenda kufa. Biblia inasema Ezekia akaangalia kwa ukuta, akaanza kuambia Mungu kumbuka, Mungu kumbuka nikafanya, Mungu kumbuka nikafanya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko sure Mungu akaangalia, akakumbuka, akafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na alipofurahia akaregesha yule malaika akamwambia nenda tena, mwambie nimemuongezea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukimfurahisha Mungu na tukijua haswa ni nini inayomfurahisha, bila shaka tutaweza kumiliki baraka kutoka kwake. Jambo lingine ni Kumcha Bwana. Kumcha Bwana. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Proverbs 1, I think verse 3 kutoka 3 kuendelea hapo. Ya kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hivyo ukimcha Bwana, bila shaka Mungu anaachilia baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Ukimcha tu Bwana, haijalishi wewe ni uko vipi, una pesa kiwango gani, uko na umri gani, uko vipi, lakini bila shaka yeye anaachilia baraka. Jambo lingine namba 4, tunaenda 4 eh? Wale tunafuatana. Jambo lingine ni njia zako. Njia zako zikimfurahisha Mungu, anaachilia baraka. Hiyo tutaangalia katika kitabu cha Methali 16 mstari wa 7. Proverbs 16
Methali 16 mstari wa 17 inasema njia
verse 7, sorry.
verse 7. Methali 16 verse 7 inasema njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye.
Amen. Njia zako tu. Bwana asifiwe. Njia zako zikimpendeza Bwana, hata maadui zako, kama vile tulikuwa tumesema hapo, hata adui zako hautang'ang'ana, hautang'ang'ana, Mungu anakupatanisha nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Wale ambao tunasemanga wale walichukua nyota, si mnaambia kwa hivyo? Ha? Bwana Yesu asifiwe. Si unajua kuna mtu aliiba nyota yako, ndio maana wewe uendelee. Hiyo nyota yako mnaambiwa iliibiwa. Na ni kudanganywa hiyo. Maana Mungu ndiye mwenye kutubariki. Sasa ninataka nikwambie, wewe njia zako ukinyoosha, hautashughulika na hizo maombi ya nyota. Bwana anakupatanisha nao maadui. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja anawafanya wakupende. Utasikia wakisema kama sio fulani, ai mimi singefika hapa, nimefika. Watu wakisema na si alikuwa adui yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo njia zako zikimfurahisha Bwana, Bwana anatupatanisha na adui zetu. Jambo lingine ni ushirika, kushirikiana ama ushirika. Tukikaa katika ushirika, tukae katika ushirika sisi kwa sisi, tukae katika ushirika wetu na Mungu, Mungu anatupatanisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapendezwa na hiyo mambo, na hiyo tutaona katika kitabu cha Zaburi 133. Zaburi 133. Zaburi 133 verse 1.
Zaburi 133 mstari wa kwanza inasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Alafu uruke uende 3.
3 nayo inasema kama umande wa Hermoni ushukao mlimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele.
Amen. Bwana asifiwe. Umeona katika Zaburi 133, tukikaa katika ushirika, tukikaa katika umoja, pamoja na umoja. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja na tuwe na umoja. Biblia inasema ya kwamba Mungu bila shaka atafurahia, na akifurahia anaachilia baraka. Si Biblia imesema hivyo? Maana huko ndiko Bwana aliloamuru baraka, naam uzima hata milele. Kwa hivyo tukikaa katika ushirika, hakuna jambo litatuzuia Mungu atubariki. Hata yule shetani akija na mishale yake yote, akija na silaha zake zote, akija katikati yetu, nataka nikwambie ya kwamba hatapata nafasi, maana Mungu ameachilia baraka katika ushirika.
Yeye anaachilia tayari. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ni kutii. Kutii. Genesis 22 verse 17. Hizo point tunasindikiza na neno ndio tusisahau. Genesis 22 verse 17.
Mwanzo 22 verse 17 inasema, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia kwa sababu umetii sauti yangu. Basi.
Amen, amen. Bwana asifiwe. Kutii ni njia moja ya kumfurahisha Mungu. Kutii tu peke yake, wewe umetii neno la Mungu, ni njia moja ambayo Mungu akiwa kule mbinguni anafurahia. Hapa ni mfano ni Abraham wakati aliagizwa na Mungu aende amtolee mtoto wake. Kama vile mnavyojua vile alivyokuwa na mtoto mmoja na vile alivyokuwa amemuomba kwa shida. Na sasa sauti imetoka kwa Mungu ikamwambia nenda unitolee huyo mtoto wako. Biblia inasema Abraham akatii. Na kwa vile Mungu aliona Abraham ametii, alimtoa mtoto hakumtoa. Mungu alijitolea mwana kondoo. Mwana kondoo akaja akawekwa pale. Abraham akamtazama, akamuona. Na Mungu alipofurahia akaachilia baraka. Bwana Yesu asifiwe. Akaachilia baraka ambayo tumesoma. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha. Uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki lango la adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia kwa sababu umeitii sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukitii, bila shaka Mungu anaachilia baraka. Kwa hivyo ni vizuri tukaweze kuelewa ni mambo gani yanayomfurahisha Mungu. Nenda tena ukaweze kufanya research kwa Biblia, ni mambo gani mengine yanayofurahisha Mungu. Mungu anataka tukae vipi ili yeye akafurahie, ili yeye hata bila kujisumbua akaachilie baraka zake. Ni kwa sababu huyu Abrahamu hata hakuomba, hata hakufanya mambo mingi, ni vile tu amesikia hiyo sauti akaamka akatii. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo Mungu wetu ni kwa sababu yeye ni mwaminifu, sisi tukimpendeza, tukifanya jambo ambalo linampendeza, yeye ni mwaminifu, anaachilia baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumesoma kuhusu wakili ambaye alielewa watu wanataka nini, na alipojua akafanya kulingana na vile watu wanataka, akajua nikifanya hivyo nitapata ukaribisho. Na sisi wakati tuko mahali hapa duniani tukiweza kumpendeza Mungu, tunampendeza Mungu kwa sababu tunajua hii dunia na mali yake na kupenda kwake inaisha, lakini kuna yule Mungu wetu ambaye ni baba yetu, ambaye tunayempendeza, ambaye siku moja ataenda atukaribishe. Bwana Yesu asifiwe. Katika uzima wa milele atatukaribisha tuishi tukimiliki huko milele na milele. Si Mungu wetu awabariki sana na watendee mema. Asante.